Ni Waislamu wenzetu. Angalieni ahwal zao, angalieni tasarrufat zao. We mwenyewe utaona ahwal wazi moja kwa moja kwamba hapa sisi hatuna haya. Lau mwanamke wa Kiislamu indahu haya ma Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi hawezi kutoka mutabarrij, hawezi kutoka mutabarrija safira, bila shaka atajihifadhi nafsi yake. Limadha? Li'annahu yastahi ma Allah subhanahu wa ta'ala wa yastahi al-khalq. Anamfanyia haya Allah na viumbe, lakini awalan haqu Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalika utakuta anajihifadhi na hijabu ya kisheria kama sheria inavyomtaka. Limadha? Kwa sababu ana haya, na huu ndio urembo wa mwanamke. Mwanamke akikosa haya, nawe mrembo mpaka apindukie, lakini wallahi taafuhu nufus, utakuta kila mtu. Limadha la taruddu yada lamis, wal billah, hadha min qillati alhaya. Huu ni ukosefu au uchache wa haya imempelekea afanye hali kama zile. Al-aslu fil mar'a annaha awra. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول عند الترمذي وغيره: المرأة عورة فإذا خرجت استشرفها الشيطان. Sasa ikiwa mtu asikia hadithi kama hii, sisi wanaume na wanawake tunasikia, mimi kama wali al-amr nifanye nini? Kumhifadhi, kumstiri ambaye namlea ambaye katika wanawake. Na yeye mwanamke ikiwa anasikia hadithi kama hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, madha tafal, afanye nini? Lidhalika utakuta tunao taksir maashara alahibba nyingi sana kwenye hii janib. Fallah Allah, turudisheni haya, alafu mtaona khairi inavyonushurika kwenye mujtama wetu wa Kiislamu.